Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawapenda sana. Mimi ni mchungaji Jean Pierre kutoka kanisa la Edeni Bujumbura, Burundi. Ujumbe unapatikana katika Mambo ya Walawi sura ya 27 na mstari wa 28 na kuteremka. Somo letu linasema ya kwamba tofautisha mambo yako, vitu vyako na vitu vya Mungu. Yaani huyo mstari unasema ya kwamba mambo uliyoyaweka wakfu, vitu ulivyoviweka wakfu kwa Mungu ni vitakatifu kwa Mungu, si vya kwako. Huwezi kuvichezesha wala kuvitumia tena. Hivyo ndio Biblia inasema. Lakini inawezekana unaweza kuweka shamba yako kwa Mungu. Unasema shamba inaitwa kwa Mungu, nyumba inaitwa kwa Mungu, gari nimetoa kwa Mungu, mtoto nimetoa kwa Mungu, hata wewe peke yako. Kama umetoa kitu kwa Mungu ni cha Mungu, hauna ruhusa ya kuja kukikamata tena. Hivyo utaingia kwenye matatizo mengi pamoja na Mungu. Nikiangalia Biblia naona wengi waliingia katika matatizo. Nikiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 5, yuko mtu anaitwa Anania, ametoa shamba yake kwa Mungu, lakini nyuma akaona akakata sehemu, akaleta sehemu, lakini imefanya afya na mke wake. Huko mtu anaitwa Akani katika Joshua 7, ukisoma hivyo utaona vitu vilivyotolewa wakfu kwa Mungu ameficha yeye, amekufa pia. Alafu tusifanye huyo mchezo kabisa, tusije kuangamia. Makanisa mengi yana vita siku ya leo, yana vita juu ya vitu vile viko ndani ya kanisa, na hivyo vitu ni vya Mungu, kama vimetolewa ni vya Mungu, na vinaleta vita. Watu wanapigana, wanagombana, wanavunja makanisa, hawajui kama ni vitu vya Mungu vitafanya kazi ya Mungu. Tuepuke kitu hicho, ni makosa. Na wengine walitoa vitu kwa Mungu, wametoa instrument wakati wanataka kuondoka kanisani, wanasema hii instrument ni ya kwangu, ndio nimenunua, anakwenda na utakufa. Jitahidi sana uangalie, usianguke kwenye mtego wa shetani. Ukitoa kitu ni cha Mungu na Mungu anakiona, usiende kuangamia. Yefta alikuwa mwaminifu sana, alisema atakayekuja kunilaki nikitoka vitani, huyo nitamtolea Mungu. Ikaonekana binti yake amekuja kumlaki, amemtoa tu kwa Mungu, hakuna shida. Alafu tujitahidi sana. Zaidi ya yote, usisahau ya kwamba umekiri kama sehemu ya kumi ya Mungu. Aufanye hivyo. Wewe peke yako umekiri kama uko mali ya Mungu, lakini haumheshimu Mungu, haumpendeze Mungu, haufanyi Mungu anataka. Uko wa Mungu ama uko wa Mungu? Nimetaka kukuleta kwenye mstari vizuri, uwe rafiki wa Mungu, ujue kama wewe ni wa Mungu na vitu vya Mungu vitabaki vya Mungu. Ukifanya hivyo Mungu atakupenda na utabarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo utapata baraka nyingi. Mungu akubariki.